Na ninavyoongea na wewe hapa nimechoka mwili, roho na nafsi na kila kitu. Yaani kitu ambayo imenishangaza leo, huyu mke wangu mimi bana ni mama mchungaji kabisa. Lakini kitu ya ajabu leo kaniambia, akasema mtoto anataka pombe.
God have mercy upon us.
Na si pombe ya kawaida. Sasa basi ingekuwa ya kawaida. Mtoto anataka Keivanti. Sasa mtoto amejua lini Keivanti? Yaani mtoto mimi napata mashaka naye sana yani. Yaani mimba hii mimba ina vitu vya ajabu. Eti mtoto anataka Keivanti na nikimletea nyingine hataki.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu.
Yaani mimi situmii pombe kabisa. Na yeye kabla hajapata ujauzito alikuwa hatumii kabisa, ni mama mchungaji.
Wewe unasemaje? Unajitaka ujitaki?
Alafu hata babu zake pia wote upande wa kiumeni na kikeni wote hawatumiagi hayo mambo. Sasa huyu ametoa wapi?
Sasa ulikuwepo? Ulikuwepo?
Yaani ndio kitu tunachojiuliza sasa. Alafu unaniambia eti ni mambo ya kawaida eti kwenye ujauzito.
God have mercy upon us.
Huyo atakuwa sio mtoto wa kawaida bana, niambieni mapema nijue kabisa kwamba hapa labda linazaliwa jambazi au mlevi mmoja wa kutupwa, nijiandae kujenga hiyo baa moja atakuwa anashinda huko. Kwa sababu mimi sielewi yani tangu jana analilia hiyo pombe. Yani namwambia sasa mimi naendaje kuchukua pombe mimi, yani baba mchungaji kabisa. Yaani hapa ninavyokuambia amenisakama, amenuna vibaya. Siku na muda nikajichanganya, nikasema ngoja nimchekeshe kidogo. Nikatemewa mate usoni, yani say. Yaani mimi ananitesa sana huyu mwanamke, yani tangu amepata ujauzito. Eti pombe, sasa pombe na ujauzito vinaingiliana vipi?